Mheshimiwa Rais, na mwisho inaombwa mwakilishi wa mashujaa waliopigana vita ya Kagera, Brigedia Jenerali Ambrose Remi Bayeke mstaafu aweke shoka. Karibu. Mheshimiwa Rais, P1312 Brigedia Jenerali Ambrose Remi Bayeke mstaafu alizaliwa tarehe 7 Disemba 1940 1958 jijini Dar es Salaam, wakati huo likiitwa Kings African Rifle chini ya utawala wa Mwingereza. Alihudhuria mafunzo ya afisa mwanafunzi katika chuo cha kijeshi cha Mons Officer Cadet School nchini Uingereza na kutunukiwa kamisheni tarehe 14 Juni 1968 akiwa mwanafunzi bora, yaani Best Officer Cadet. Alishiriki vita vya Kagera 1978-79 akiwa kamanda kikosi namba 5 brigedi ya 207 akiwa na cheo cha luteni kanali. Baadaye kikosi kilibadilishwa na kuitwa 26 kikosi cha jeshi. Akiwa vitani aliongoza kikosi chake kikiwa mstari wa mbele mashariki, yaani Eastern Front, na alihusika kusafisha adui maeneo ya Minziro na jiji la Kampala akiwa chini ya uongozi wa Brigadier General John Butler Walden maarufu kwa jina la Black Mamba. Mheshimiwa Rais, brigedi hii ndiyo ambayo ilikaa kwenye maji kwa takriban siku 3 ikiwa njiani kuelekea Katera nchini Uganda. Baadaye alipewa jukumu la kukalia eneo la Kampala hadi uapisho wa Rais Yusuf Lule ulipofanyika tarehe 13 Aprili 1979 na kuendelea kutoa ulinzi wa jiji la Kampala hadi vita vilipomalizika na kuamuriwa kurudi nyumbani, ambapo tarehe 25 Julai 1979 mashujaa wetu walipokelewa maeneo ya Bunazi mkoani Kagera na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa na viongozi mbalimbali wa chama na serikali wakati huo pamoja na Mheshimiwa Rais Godfrey Binaisa wa Uganda. Katika utumishi wake jeshini, Brigadier General Ambrose Remi Bayeke mstaafu, mbali na kuongoza vikosi namba 5 26 kikosi cha jeshi, aliongoza pia 101 kundi la vikosi Unguja, 102 kundi la vikosi Pemba, 302 kundi la vikosi Dar es Salaam, na aliwahi pia kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Singida mwaka 1979 baada ya kurejea kutoka vitani. Pia amewahi kuwa mkurugenzi wa operesheni makao makuu ya jeshi mwaka 1983. Kwa kutambua na kuthamini mchango wake katika kulitumikia jeshi na kulinda taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu alimtunuku nishani zifuatazo: nishani ya Uhuru wa Tanganyika, nishani ya Jamhuri, nishani ya Muungano, nishani ya Vita, nishani ya Kagera, nishani ya miaka 20 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, nishani ya utumishi mrefu, nishani ya utumishi uliotukuka na nishani ya River Crossing ambayo alitunukiwa na Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda. Alistaafu jeshi kwa heshima tarehe 6 Disemba 1996 akiwa amelitumikia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa muda wa miaka 37, miezi 4 na siku 3.